Shuleni mida ya saa 11 akaenda tuisheni. Amerudi saa 1 humu ndani akakuta mimi naunga mboga, akasema mama, njaa inaniuma. Kwenye sufuria kulikuwa na viazi, nikamwambia chukua viazi kula. Akasema mama, naomba mchuzi wa mboga hiyo nilie viazi. Nikamchotea mtoto akala. Baadaye akatoka, alafu akarudi tena kuchelewa nje. Humu ndani mwangu mimi umeme sina. Akasema mama, naazima simu niwashe taa nikalale. Ameingia chumbani kwake, amekaa kwa muda mrefu, kwa muda mrefu sana. Alafu amerudi na simu imekata chaji. Akaomba tena simu nyingine, nikamwambia mwanangu, si umetandika, nenda ukalale. Akawa ameenda kulala kweli. Basi mimi nikabaki hapo, kaka zake na baba yake wakatangulia kulala, tukabaki jikoni na dada yake. Sasa huyu mtoto alikuwa analala na dada yake. Dada yake akaniaga, mama, mimi naenda kulala. Anapoingia tu chumbani akapiga kelele akasema mama, njoo muone Ibu, njoo muone Ibu amejifunga kamba shingoni. Basi mimi nikakurupuka niliko kweli, nikakuta mtoto amejitundika na ameshamaliza safari. Kifupi hakuna chochote siwezi nikaeleza kilichofanya Ibu ajitundike kwenye kamba, sielewi wapendwa, sijui.
Kula. Alipomaliza kula pale akasema naenda kulala. Akaomba mama yake simu, akaenda tandika kitanda vizuri. Mama yake alivyompa akaenda kutandika, simu ikakata chaji. Hivyo kata chaji, akarudi kwa kaka zake akasema jamani, mimi simu imekata chaji, naomba mnazime simu nyingine. Akasema wewe si mwenyeji wako chumbani, tandika ulale hivyo hivyo. Alivyoenda mle ndani akatandika vile vile, dada yake ndo analala naye. Dada yake alivyoingia mle ndani akakuta mtoto amepiga magoti, kamba iko shingoni.